Peace, hana matatizo na mtu, anamaliza mazoezi yake, hata timu iko kambini anakaa sehemu yake, hana shida. Lakini maneno mengi mimi ya kusema, mimi sina neno ya kusema sababu kawaida sisi wa Afrika tunasema maneno mazuri ya watu kama watu hayupo. Ndio hivi mimi sipendaka kusema kitu. Tuombe tu Mungu, Mungu apokee mikono salama, pumzika na amani maisha.
Sasa wewe ni mgeni, tukio hili kuona amekufa Sonso, lakini timu nyingi zimejumuika, ukiachilia Ruvu nyinyi ambaye hakuwahi kucheza Namungo, lakini mmekuja kusupport hichi, umejifunza kitu gani?
Unajua football is family. Football is family. Sisi yote tunafanya kazi moja. Na kama uliona wachezaji zote hapa, nafikiri sio zote wako hapa walicheza naye. Wengine walicheza naye, wengine hawajacheza naye. Lakini watu walikuja hapa sababu mpira ndio family. Tupo family, tupo pamoja. Unasikia habari mbaya lazima uumie, ukuje kupe pole na familia. Tuombeni Mungu tu mwenzetu aenda kupumzika na amani. Hata mimi siko kwenye mood sababu ilikuwa mtu nilikaa naye, niliishi naye vizuri sana. Lakini mambo mpira sasa hivi siwezi kuongea sababu mada mpira iko na muda wao. Sasa hivi tukuje hapa kupe pole na familia, kupe pole na madugu zake na mke yake na maisha endelee.
Baada ya kuondoka Yanga, wewe na yeye kuchimka, mlikuwa na ukaribu labda kusalimiana, kuchekiana kwenye simu?
Siwezi sema uongo lakini tunapotea kidogo kwenye simu, lakini saa nyingine unaongea na mtu yuko karibu yake anasema vipi, asalimia jamaa, aendeleaje, poa poa, fresh.
Taarifa zake za msiba ulijisikiaje baada ya kuzipata? Tukaona Sonso ambaye nilishacheza naye Yanga kwa mafanikio.
Nilisikia vibaya, nisikia vibaya, nisikia vibaya sana. Lakini mimi nasemaka kitu moja, leo siku yake, tushukuru tu Mungu sababu Mungu ndo kila kitu. Kila kitu inatokea katika maisha, lazima ushukuru tu Mungu. Mabaya, mazuri, lazima tusema tu tushukuru Mungu. Kwa sisi wa Kristo tunasemaka tu tusali, Mungu apokee salama, mambo yote naenda salama. Naelewa sababu sisi tumebaki hapa, lazima tufanye vizuri zidi vibaya katika maisha, sababu kesho hujui, leo muda yake anaenda. Tulisikia taarifa mbaya, lakini kama binadamu sina kitu kingine ya kufanya. Kitu muhimu tu ya kuomba Mungu pokelee salama maisha.
Mwambie neno moja wana familia wa Ally Sonso.
Familia yake najua inakuwa ngumu sababu bado kijana kupoteza kama leo mapema sana, lakini familia yake wakuwe strong, kila kitu ndio Mungu. Waacha mambo yote na Mungu, Mungu akupeni wao nguvu, mambo yanakaa sawa.
Tuseme asante.
Tokosi.
Kokosi.
Matatu afu unasikia asubuhi unapata ratiba kama katangulia mbele za haki. Ndio Mungu ameumba kifo kipo, lakini wakati mwingine inabidi tujifunze kupitia haya. Kwa kweli sisi wote tumesikitika, ndio maana tupo hapa msibani kuja kujiunga na familia na wachezaji wengine, ndugu jamaa. Tukawa tunaomba kama kuna uwezekano wa chama cha mpira kwa wachezaji upande mmoja, najua wanatusaidia vingi, lakini kama hii moja inasikitisha sana.
Wewe ulikuwa ni mshambuliaji, yeye ni beki. Unadhani na mechi ambayo mlikutana atakusumbua sana kwa mchezo?
Kwanza ni mchezaji mzoefu, alikuwa mzoefu, ndio alinisumbua kwa upande mwingine, japokuwa mechi nyingi nilikuwa nikikutana naye nafunga, lakini unaona kama kuna usumbufu fulani. Alafu ni mtu yuko fair sana kwa kila mtu. Simzungumzii kwa sababu hayupo, hapana, kwa sababu ni mshikaji wangu pia, nilikuwa na chat naye, nazungumza naye, lakini ndio hivyo ishatokea.
Na mara nyingi ilikuwa mkiwasiliana naye, alikuwa anapenda kukusii vitu gani kwenye career yako ya mpira?
Alichokuwa anapenda kuniambia ni kwamba alikuwa anapenda kuniambia niishi vizuri, niendelee kuwa hivi, nipambane, nitafika mbali kama jinsi alivyofika mbali. Ndio usia wake sana.
Umekuja Tanzania, umewakuta kama hivi kina Sonso wanacheza mpira, wao ni wenyeji. Unakumbuka vitu gani ambavyo ameshawahi kusaidia wewe ukiwa mgeni umekuja Tanzania, akakupa mawazo ya namna ya kupambana na kadhalika?
Mimi kwa mara ya kwanza nilikutana naye, sio yeye mwenyewe, lakini walikuwa wengi. Nilikutana nao, nilikuwa nipo Shinyanga kipindi hicho. Nilikuwa nataka kukata tamaa kwa sababu kipindi hicho hali ilikuwa ngumu kwangu, lakini walinipush.
Unaambia mwanangu we pambana, tutafika mbali, utatoboa.
Bwana, shukrani, pole sana.
Asante sana. Sure.